Naitwa Petrus Edward. Nashukuru kwa debate ambayo nimekuja hapa kwa ajili ya kuambia ulimwengu juu ya wito wa Mungu na amna unavyokengeuka katika maadili ya Mungu na namna Mungu anavyokukutendea katika maisha yako. Mimi nilikuwa nikimeishi na familia yangu na mke wangu, lakini alikuwa kinaambia kwamba ni sali. Na kweli nilipata ubatizo, kipaimara, kila kitu, lakini nilifanya mambo ya dunia tu ya kufanya biashara, sikujali sana mambo ya Mungu. Lakini baada ya hapo nilipata mafunuo mbele za usiku. Mungu nikasikia kabisa kama najisikia kama niko wapi, niko gerezani. Lakini baada ya hapo niliona, niliposhtuka nikamwambia mwenzangu, namwambia mimi hapa ni mota ndoto kwamba niko gerezani. Lakini mwenzangu aliniambia kwamba inawezekana kwa sababu wewe nikwambia tu tukasali, hutaki kwenda kusali. Yes, inawezekana kweli Mungu akatimiza hizo ndoto. Lakini baada ya hapo niliweza kukaa katika miezi miwili mitatu. Baadaye walifanya tukio moja la uhalifu katika soko fulani ambayo ilikuwa soko la Kigoma mjini. Wale wa majambazi wakaua mlinzi. Baada ya hapo watu wakaanza kukamatwa. Basi walipokamata rafiki yangu, nikaenda kumuona kituo cha polisi, kwenda kumuona kituo cha polisi na nikampelekea chakula na chai. Lakini baadaye hapo sasa ililazimika na yeye pale pale ameona niweke chini ya ulinzi. Unaona, baada ya kuwekwa chini ya ulinzi nikaonekana na mimi sasa nitaragani katika kukimbia kimbia kwamba naweza nikapata zamana, lakini ikashindikanika. Niliweza kuwa kujitetea ikashindikanika, ikaonekana mimi nikiwa gerezani, nikaona sasa hapa ni wito wa Mungu. Nikaweza kumwomba Mungu sana, nikasali sana, nilikuwa sijui kusoma A wala A wala O. Nikabidi nikajifunza mle mle gerezani katika kusoma, nikapata elimu ya kusoma Biblia. Basi wito wa Mungu akanifunulia kwamba sasa hakika umekuwa katika njia yangu. Nikaweza kuendelea katika kumwomba huyo Mungu, nikafungwa adhabu ya kifo, nikapelekwa Tabora. Kule Tabora nikakuta tena kule hamna wanaosali, nikachukua wanafunzi, nikaanza kuwafundisha mafundisho ya kipaimara, komunio. Basi hapo ilibidi Mungu tena kaendelea kunifunulia juu ya maisha yangu mle gerezani. Lakini baada ya hapo, baada ya mafundisho kwa wamefuzu wale wanafunzi kule Tabora, baada ya hapo Askofu Ruzoka akawa amekuja kuwapa kipaimara kule Tabora ndani ya gereza lile, kwa sababu nilipoanzisha kanisa mle gerezani la RC. Kwa kweli namshukuru Mungu, watu walikuwa na wito sana na kusali mle gerezani, wakawa na wito sana, wakamwomba Mungu sana. Siku moja nikafunuliwa mafunuko kwamba nimeachiwa huru. Asubuhi naamka nawaambia wenzangu, jamani, kwa kweli Mungu atatenda miujiza. Hivi nimeona gereza limefunguliwa, liko wazi, milango imefunguka ya gereza. Wale wafungwa wenzangu hawakuweza kuamini kwamba kweli hayo ni mafunuo kweli ya Mungu. Lakini kwambia kweli Mungu anatenda miujiza. Kama unakuwa husali lakini kumwomba Mungu katika kweli, ni lazima Mungu atakufunulia kila kitu. Ati mama Bikira Maria alinitokea nikiwa gerezani akasema, hakika sala zako zimefika mbinguni na Mungu atakutendea leo makuu, utatoka gerezani. Nilifurahi sana, nikashangilia sana, nikasema kweli Mungu ni mwema. Sikuweza kukengeuka. Niupatie utume wangu katika gereza, nikawa katekista katika gerezani, na wanafunzi wote walipata kipaimara wakiwa gerezani, na ikawa ikaanza jumuiya. Baada ya hapo ikawa kigango pasiwa na parokia Ipuli Tabora, ikawa kigango kabisa moja kwa moja. Askofu alivyokuja, milango kweli ikafunguka pale kwenye adhabu ya kifo, ikafunguka kabisa milango, watu maskari wa